Majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye muafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri. Huyo bwana yuko anafahamika, mwachie. Ukishamwachia ile njia ile, unafahamu ile njia ile, ile njia ndio ile njia ile, katoka pale kaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika. Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM. Huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, tunasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa. Mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja. Na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki, na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa lazima haya maji ya kunywa, mwafaka huo. Tunasema lazima tuende kwenye uchaguzi, watu tunakubaliana. Kwa kama kuna kitu cha kusogea katikati tukutane tufanye. Lakini kabla huo mjadala wa kitaifa ambao naupendekeza kwako unyenyekevu mkubwa, yule bwana mwache akuwe huru, akuwe huru.